Una mtoto sasa. Alafu mimi sijajua ni una tatizo nini?
Asheri, angalia. Sikumwambia kama nilivyokuambia kwamba Asheri. Asheri, nisaidie, nifanye nini Asheri? Nisaidie Asheri.
Sawa, sawa. Mimi nitakupa operation. Wewe hizo boli niwekea mimi.
Asheri, mimi na jambo la msingi ule Asheri, mbona kwa nisaidie mimi Asheri?
Hizo ntoba. Ntoba.
Asheri. Naomba unisaidie. Asheri, mimi nimetoka nimekuta amekufa. Naomba unisaidie Asheri, nifanye nini?
Unajua nini? Ile siku ulivyoniambia mtoto bonge la mtoto, leo nimekuelewa mwanangu, yule mtoto sio poa. Wewe mtoto sio poa.
Asheri, basi mambo ya ulevi basi. Mimi nimekuja hapo unisaidie, tunafanyaje tuweze kujua tutatoa vipi tatizo.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Kwani wewe huyu mtoto ulimpa nini yani? Na vipi show yake vipi alivyoiona wewe kwa muktasari wake?
Asheri, mtu alishakufunza mambo ya nini? Mimi nimekuita kama ndugu yangu, nisaidie tufanyeje Asheri? Mimi ndio kwenye matatizo.
Nataka nijue ni vipi mambo ya unyago ni fresh au vipi?
Asheri, tuachane nayo bwana, nisaidie mimi nifanyeje? Yuko humu ndani nifanyeje Asheri? Ndio kwenye maisha fungwa Asheri.
Unajua wewe umemtoa pale, unajua mwanangu Beni yule amepiga mshindo wa kwenda, yaani zibia zote kwa nanua yeye pale. Wewe ndio unakwenda kumtoa kwa sababu ya masuala yako. Ndio maana nakuuliza huyu mtoto yaani kukuaje, ndio nakuuliza yani hapo.
Mimi sijampa chochote, sijampa sumu, sijampa. Nimeondoka, nimekuja hapa, nimemletea hizo bia hizo hapo na hiyo supu. Nimefika amekufa. Mimi sielewi Asheri, sijamfanya chochote, nisaidie ndugu yangu.
Mimi nitakupa mawazo.
Sawa.
Tulia sasa. Unajua nakupa mawazo gani? Mimi nakupa mawazo mazuri. Afu ungewahi mtoto po ungeniambia tuje wote tupige vitu tupige kolabo. Ah, ningekukubali mwanangu, toto yenyewe toto ujue. Toto limenyona ujue, ujue liona eh.
Asheri, unajua mimi nimekuita unisaidie. Sasa mimi sioni unachonisaidia hapa. Au hutaki kunisaidia? Mimi ndugu yako ujue.
Ah, basi tulia sasa, usiniambie kama sitaki kukusaidia bwana.
Haya basi basi.
Hata ningekuja huko.
Ah, basi basi basi.
Ujue mimi kwa mwanangu Beni pale.
Basi basi Asheri, basi basi ameisha.
Ah, mimi nakupa mawazo mazuri wewe.
Haya, nakusikiliza.
Wewe tulia, mimi nakupa mawazo wewe utaelewa. Unajua tumfanyaje huyu? Huyu tumtupe.
Asheri. Tumtupe au tukamzike?
We kumzika? Kumzika hiyo kesi nyingine, wewe utakuja kunuka, utakuja utakamatwa, utafanya uchunguzi. Wewe tukimtupa watu watajua amekufa tuna mapombe pombe yake, tukamtupe kule karibu na baba kwa hivi hapa. Watu watajua mapombe yake amemuua ndo kafa. Ukisema tumzike mwanangu, utakuja kupata misala. Uwe mwanangu, tumtupe tu. Unaelewa?
Sawa Asheri, mimi nimekuelewa. Sawa. Watu wakituona itakuwaje sasa?
Unafanya? Ndio maana kwamba tusubiri watu washalala, hawezi kutuona.
Ni ndugu yangu.
Ndio maana mimi nimeingia kwenye msala wako wewe.
Sawa, nisaidie wewe ndugu yangu.
Mimi kwa bana mwanangu Beni pale. Wewe umemwona mwanangu Beni hapo?
Nimemuona basi.
Beni ana hela yule.
Sawa basi kunywa bia, sawa.
Au vipi zote fanya?
Wewe kunywa zote.
Sema na supu ninywe hii supu, leta supu.
Sawa, wewe kunywa na supu, wewe kunywa na hiyo bia, sawa.
Sasa wewe mambo si ndio hayo mwanangu, huyu tunamtupa tunajiondoa kwenye misala baba.
Haya, sawa.
No shengesha. Nakuja mtume, usimenitoa ba. Usimenitoa ba. Sasa mtoto tumetoka basi saa moja, saa ngapi sasa hivi saa 3 inaenda saa naona yagonga tena. Oya, unataka kunisaliti au?
Asheri, tulia.
Wewe kuniingiza kwenye kesi.
Ah, tulia bwana, tulia.
Nani agonga sasa?
Tulia kwanza.
Ingia kwenye kesi sio yangu sasa.
Ashe, umekuja na mtu Asheri.
Mimi kuja na mtu mimi. Wewe umesema kuja umetoa pale, mimi kuja na mtu babu. Kwa babu unaleta maskara usi.
Labi. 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 Masaa naona anaenda jamani. Ah.
Asheri, tulia basi.
Unaniingiza kwenye msala wako babu. Mimi na msala kwa naujua.
Asheri, acha kelele basi atasikia bana.
Sasa nagonga babu. Nana nagonga sababu.
Tulia basi, tulia.
Mwanangu inaenda, mimi naenda jela kesi sio yangu mwanangu, sikuwa nipo bana mwanangu mbele pa kula bia.
Asheri, tulia basi.
Unaniingiza sasa unajua hii kesi ya kwenda jela sasa mwangalia na nagonga.
Asheri, nyamaza bwana, nyamaza bwana. Atasikia, nyamaza Asheri, mimi naenda, nyamaza kwanza tuangalie nani.
Ile kesi kwa sio yangu ujue.
Nyamaza usilie Asheri.
Kaka, sasa mimi naenda kujificha kule nyuma kule, utakuja hadi huyo mtu wako mimi sasa kesi sio yangu sasa.
Sawa, sawa, basi nyamaza, nyamaza.
Sitaki supu, sitaki bia.
Nyamaza, usilie basi, nyamaza.
Ingiza kwenye chumba cha nini kwenye chumba cha watu wewe? Sasa mimi nimeenda kutolewa huko, nimeingia kwenye kesi yenu. Unaona sasa mimi nilikuwepo, mimi nilikuwepo. Mimi nilikuwepo. Unapokufia, unakuja kufia kwenye kichwa cha mwanangu. Sasa sitaki bia, bia usiniambie. Umekufa nini sasa? Unaona matatizo tunakutana nayo na wewe na mimi nimeingia kwenye misala yenu. Mimi sio msala sio wangu, umelala tu hapo, umekuja kufia getoni hapa. Msala wangu umejikuja wewe. Umejikuja kwenye kitu tu. Umekuja kulala kwenye kitu tu mimi sasa. Naingia kwenye kesi. Maskari ndio hao nje sasa.
Wow. Hatimaye umefungua mlango kazania huko.
Ndina mpenzi wangu. Kwani unakuja usiku afu bila taarifa unafika tu nagonga? Si ungeniambia mapema kama unakuja? Kwani Ndina, kwani usingesema lakini unakuja tu usiku usiku saa hizi? Bwana mimi sitaki matatizo.
Labi jamani, mbona kila siku nakujaga mida hii? Tena leo nimemtoroka baba, ile mida baba anatoka na mimi ndo nakuja huku.
Sawa, unakuja kila siku Ndina, lakini mimi nimekwambia sitaki matatizo mengine. Mimi nimeshachoka, sitaki matatizo Ndina. Eh? Kwa mimi nimeua, mimi sijaua.
Rabi, wewe ni mwanaume wa kwanza. Mimi simtambui mwanaume mwingine yoyote zaidi yako. Labi, mimi natorokaga nyumbani nakuja kwako. Leo hii unanifukuza eh? Yaani hata mlangoni yani hutaki hata nisogee. Labi, wewe ndo mwanaume uliyenifunza haya yote hadi mimi nikajua kutoroka nyumbani. Labi, leo hii siamini kabisa. Labi, Labi, ulinileta katika dimbwi la mapenzi, leo hii unanitupa kule shimoni. Labi, naomba uniangalie machoni. Labi, Labi, hizi ndo fadhila eh?
Nisikilize Ndina. Unayoongea yote mimi nayaelewa, nayajua, ndiyo unaniambia maneno. Mimi nayajua yote lakini naomba wewe si umetoka nyumbani, si umetoka kwa ajili yangu, sawa? Basi naomba urudi nyumbani Ndina mpenzi wangu. Nenda kapumzike, kalale, kesho asubuhi uwahi shule ukapambane na masomo yako. Eh? Masomo yako ni muhimu kuliko hata mimi. Umenielewa sijui Ndina? Basi naomba uende. Wewe naomba uende. Mimi sitaki matatizo mengine. Nimeshachoka, nimekoma, sitaki matatizo mengine tena.
Sawa, mimi nitaondoka, lakini labda ukija kuiona mimi sura yangu sijui. Mimi natoroka nyumbani kwetu nakuja kwa mpenzi wangu, leo hii mpenzi wangu ananifanyia haya eh? Mimi wazazi wangu watanifikiriaje? Sawa sawa, leo inaniuma, leo inaniuma.
Kujua kabisa kama mapenzi yanaumiza kiasi hiki. Yaani wanaume wameumbwa hivi. Huwaga namuonaga mamangu akiliaga, sijui chanzo ni nini. Kumbe sababu ndio hii. Nimejifunza mengi sasa. Nimejifunza.
Washiri. Sasa unafanya nini huko?
Mimi nauficha utu wangu baba, vipi huko?
Hebu njoo bwana.
Na sio maskari.
Sio maskari.
Nani? Eh?
Njoo bwana, mwanamke wangu.
Mke wako?
Eh, nimemuondoa tayari.
Yaani mke wako tena mwingine? Wewe unaniingiza kwenye kesi tu.
Hebu njoo.
Unahangaika na wanawake wengine tu. Ah. Kwani hujakoma tena mtu mwingine amekuja?
Acha kelele Ashiri, hajafika mbali kelele bwana.
Ah, basi mimi basi wewe nimekupa mfumo utamtupa niache tu niokoe kaka.
Ah, Ashiri usiondoke, Ashiri usiondoke. Usiniache peke yangu Ashiri. Wewe ni ndugu yangu, usiniache peke yangu Ashiri. Uondoke mimi nikamtupe, mimi nitaweza kumbeba nikamtupe peke yangu Ashiri.
Sasa bora ulipokuja nayo kuniita hata kama hivyo tu collab, ukasema njoo. Sasa hivi hapa unaona mashirikiano mazuri. Ungeniita kwenye mashirikiano ya mwanzo. Na umekuja maskani umeongea vitu vingi. Umesema mtoto kafundwa, unyago. Mimi nakusikia pale. Sasa hivi unaniingiza mimi kwenye mkosi.
Basi Ashiri, basi.
Ah, sitaki.
Maliza.
Ah, acha niwe na nguvu tu kaka. Nijua maskari wamekuja. Sio maskari. Basi kaka, subiri tu. Subiri tu akatoka. Niokoe mimi kwenye majanga. Maskini ningekuwa na mwanangu Beni tu pale. Ningejua ungeniambia pale pale kaka nisingekuja. Unadhani ningekuja huko?
Ashiri, Mungu ako kwenye majanga, wewe ndio uko kwenye majanga au mimi?
Tunashirikiana, si mishiriko hii.
Basi.
Hata nikikuangalia wewe
Usirubi huyu. Na mwisho tena alikuwepo huyu baa huyu klabu pale.
Kwani wewe
Nimekuwa sana huyu. Mimi namjua huyu.
kwao unapafahamu?
Na hadi kwao napajua fika. Napajua. Klabu huyu.
Sasa fanya utaratibu, fanya utaratibu.
Fanya utaratibu.
Kwao namba zao unazo?
Fanya utaratibu mwanangu.
Eh?
Namba sina.
Usimguse mwanangu hiyo kesi.
Yeye ana simu yeye. Da. Fanya utaratibu basi.
Mwanangu
Mama yake au dada yake aje hapa.
dakika 0 mwanangu, tunakusubiri.
Baba. Baba. Mzee Kiombo. Mzee Kiombo. Baba. Baba. Mzee Kiombo. Mzee Kiombo.
Nini wewe, mbona kelele? Nini?
Kwanza bora nilipokukuta kwanza. Kwanza bora nilipokukuta. Maana jambo la huko nililikuta huko sio kwema kabisa.
Kuna nini?
Unauliza tena kuna nini? Nimemkuta mwanao Ruby kalala kando kando ya barabara.
Wapi?
Unaongea nini wewe? Unaongea nini?
Wewe usifanye masiara na watoto wa watu eh? Umemkuta wapi?
Nimemkuta kalala katika kando kando ya barabara Ruby. Hata sijui kama pombe, sijui ndo kama kafa, hata sielewi yani.
Sasa mume wangu. Sasa unaenda wapi?
Nakuja, nakuja tu.
Hapana, amefanya nini tena? Ondokeni muda huyu.
Wewe rudi, angalia nyumba.
Nenda ndani, nenda ndani.
Fanya haraka mzee.
Baba!
Kaa huko.
Hey, jamani mnanitenga.
Wapi?
Alikuwepo hapa.
Sasa yuko wapi hapa?
Acha Mungu nakwambia alikuwepo hapa Ruby.
Wewe dogo wewe. Unakumbuka nimekuuliza nini kule? Eh?
Kumbuka mzee.
Nitakubadilikia sasa hivi. Yuko wapi hapa huyu?
Ah, mimi mzee hata sijui kabisa yani.
Unaona sasa.
Nyinyi vijana mnapenda kutia watu pressure.
Ah. Yule pale naye alikuwepo yule. Nitulia kwa nimuulize kwanza. Baba, mama. Huyu naye alikuwepo muda tukio.
Jana habari gani?
Safi mzee, shikamoo.
Eti kulikuwa kuna tukio gani hapa?
Hapa kulikuwa kuna mwili ulikuwepo. Baada ya kuona ule mwili, kaamua kupiga simu polisi.
Alafu
Baada ya kufika polisi, wamechukua ule mwili wamepeleka hospitali.
alikuwa mzima ishakufa.
Alikuwa ashafariki.